Jina lako nani?
Kwa majina naitwa James John Martin, natokea Mwanza, na nilikuja hapa sasa hivi ni juma la tano na abudu hapa.
Ndio.
Shida yangu hasa nilikuwa nimefanyiwa operation ya hernia mara tatu double mfululizo. Mara ya kwanza nilifanyiwa Seketure, na mara ya pili Seketure, mara ya tatu nikapelekwa Bugando kwa rufaa. Baadaye ndo nilikuwa nimekuja huku Bukoba kwa minaji ya mapumziko, na baadaye nikaanza kuabudu hapa. Lakini nilikuwa naendelea hivyo hivyo. Baada ya maombi, kwa kweli nilikuwa na uvimbe ulikuwa bado unanisumbua na kidonda, lakini nilivyomaliza maombi ulivyokuwa unasema kwamba sehemu za asili ziguswe, nilisikia nguvu ambayo ilikuwa inaingia ikawa inanilazimisha mpaka niiname. Na baadaye nimeenda kujikagua chooni, na bahati nzuri nimekutana na mama mchungaji wa hapa kule chooni. Kwa kweli sijaona hata mshono wowote mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu.
Sasa wewe mamjoni ndio amekukagua?
Hapana, kwamba yani nimekutana naye chooni kipindi natoka kujikagua.
Jamani, mwe na choo za wachungaji pekee yao. Huyu anakutana na mchungaji chooni. Amekutana naye njiani, bila shaka ni Kiswahili tu.
Yeah. Yeah.
Amina.
Amen. Yeah.
Lakini hebu tufanye hadithi kuwa fupi. Umeenda kukagua, uoni uvimbe tena umetoe.
Sijaona hata mishono niliyokuwa nimeshona kwa minaji ya kidonda, kwa sababu kile kidonda kilikuwa kinanipa baridi sana. Hata nilipokuwa nahudhuria maombi tuliyokuwa tunahudhuria hapa, nilikuwa nakuja lazima nisikose kuwa na sweta. Hata jana kidogo nilipata mshituko, nikawa nimekimbizwa Faraja kwa minaji ya mshono, hata maombi ya jioni sikufika.
I say.
Lakini nashukuru Mungu amenifungua kwa sasa hivi, hata sioni mshono.
Mambo yako shwari.
Ndio.
Jamani, piga makofi kwa Yesu. Yesu anaweza. Bure, umekanyaga mafuta?
Hapana.
Umetoa hela?
Hata kidogo.
Bure. Tunakaribia semina tarehe 14, usikose. Karagwe mpaka 18 mwezi ujao, usikose. Maombezi kama haya ni bure. Umeteseka, umeshindwa, njoo, njoo na mwanao, njoo na vichaa wako. Angalia mshono, enia amepokea muujiza bure. Amefanyiwa Sekotule mara mbili, Bugando mara moja kwa rufaa. Amerudi hapa hali mbaya, lakini sasa hivi anasema hata mshono. Yesu anaweza.
Amina.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu
Anawezekana.
Yesu utunze muujiza wako, endelea kusimama imara, waliokuroga washindwe.
Shindo.
Enenda na uzima wako. Simama, simama. Mike, umeona leo? Ili kuna mzee akapiga angalia.
Nilikwenda kumtafuta Yesu. Nilipofika pale Karagwe, baba akasema na wataka wachawi hawa wanaokula nyama za watu waje hapa niwaombe, watubu dhambi zao waache. Nikaangalia, baba, mbona nimekukimbilia Yesu nisipone? Akasema tulia wewe, nataka wachawi. Sasa leo nilivyomuona, nikamuona, nikasema baba, nimekuona, sitarudi na huu upofu walionipaka, walionifanya nikae chini ya miguu yao baada ya kukaa chini ya Yesu. Yesu alikuja ili kuokoa, alikuja kuokoa watu wasipotee wala wasiangamie. Yohana 1:12 anasema Yesu anafanya watu wawe wazima, kisha wawe nao uzima tele. Sasa mimi nitakaaje kuteswa na uchawi? Mke wangu amenikimbia, watoto wamenikimbia, nimebaki mateso. Serikali ya watu imekuwa ni serikali ya watu wanaokula nyama za watu. Nakataa katika jina la Yesu. Yesu ameniponya, ninaona, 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 ninaona. Watu mjue nguvu ni Yesu, ushindi ni Yesu. Nguvu iliyomo katika damu ya Yesu hakuna wezaye kupambana nayo. Mafilimaso ni hawawezi kabisa, na wakatana na wakanyaga sasa katika jina la Yesu. Utawala wote wa dhambi na ukanyaga. Watu mkimbilie Yesu mpone. Nimepona na nitafanya kazi ya Yesu kwa jina la Yesu. Amen. Na mke wangu ninamsamehe aliyonitendea yote, ninamsamehe, na familia yangu nimeisamehe. Mimi ni mtu mchungaji wa makanisa yote.
Amen. Ulikuwa uone, sasa unaona. Weka mic, weka mic. Unaona sasa.
Ninaona, ninakuona, ninakuona vizuri sana.
Unaniona mimi hapa? Aya.
Sitarudi kuwa kipofu. Vipofu ni wao na majini yao, mimi ninaona.
Haya. Mzee ameona, amepiga kelele kweli baada ya kusema ninaona tayari. Muujiza. Yesu akubariki kabisa.
Amina.
Uchawi na nguvu za giza zishindwe katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Hiyo ndio nilikuwa nazo. Ukichachuka unakuwa hivi. Keti mtumishi wa Bwana.